Hivi ulishasikia wanawake wanasema kwamba wanaume hawaliziki na mwanamke mmoja? Sasa cheki hii hapa alafu utaniambia. Hii movie haina hata siku mbili imetoka, kwa hiyo wewe unaitazama ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuiangalia. Sasa picha inaanza, jamaa ameenda na baba yake sehemu ya mgahawa kwa ajili ya kupata chakula. Anakuja mhudumu ambaye ni mtoto mmoja mrembo sana, anaitwa Rose. Mzee anaagiza supu ya samaki, lakini wakati wote huo jamaa anamtolea macho tu yule mhudumu. Jamaa akiulizwa anataka nini, yeye anasema kwamba chochote atakachompa yeye atakula tu. Hiyo ni kwa sababu ya urembo wake. Huyu jamaa anaitwa Ike, anamuuliza mrembo kama na yeye ni sehemu ya menu, lakini binti anakataa. Jamaa anasema kwamba yeye anataka wali na kuku pamoja na namba ya huyu mrembo, lakini kabla ya hapo kwanza awaletee wine. Kiukweli Rose ni mrembo sana, na akiondoka Ike anabaki anamtolea macho. Haya yote Ike anayafanya mbele ya baba yake na mzee wala hasemi chochote. Kweli bwana. Rose akaleta wine akawamiminia, halafu mwishoni akaweka karatasi yenye namba yake kwenye meza. Muda huo huo jamaa akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Ike na huyu ni baba yake. Maana yake mrembo ameshatambulishwa kwa baba mkwe tayari. Sasa huu ndo mchezo wa Ike. Siku zote akikutana na wanawake lazima watambulishe kwa baba yake. Hiyo inawafanya wanawake wanamwamini sana. Sasa Rose akirudi kwa wafanyakazi wenzake, wanamwambia kwamba kama ana mpango wa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Ike basi amepotea, kwa sababu Ike ni mtu ambaye haridhiki na mwanamke mmoja. Siku zote anataka wanawake wengi zaidi, na ugonjwa wake mkubwa ni wanawake ambao kifuani wamejazia pamoja na makalio makubwa. Lakini Rose anasema kwamba Ike ametulia sana na haoni kama atakuwa na shida yoyote kuwa na Ike. Sasa Ike alimsubiri Rose mpaka akamaliza kazi, akamchukua ili ampeleke nyumbani kwake apafahamu. Lakini wakiwa njiani, Ike akamwona mwanamke mmoja mwenye kifua kilichojaa, lakini pia nyuma sio kitoto. Ghafla mawazo yake akabadilika, akamwambia Rose kwamba amepata dharura, inabidi arudi ofisini, kwa hiyo inabidi tu amshushie pale pale. Rose akakubali. Jamaa akageuza gari alafu akarudi kumchukua yule mwanamke mwingine ambaye ndio mara ya kwanza walikuwa wanakutana leo. Sasa Rose anashangaa kwani imekuwaje, kwa sababu pale alipompandisha yule mwanamke mwingine na alipomshushia Rose ni karibu sana kiasi kwamba Rose aliona kila kitu. Sasa jamaa akamchukua yule mwanamke mwingine ambaye anaitwa Sonia na akampeleka nyumbani moja kwa moja. Sasa Ike na baba yake wanaishi nyumba moja. Hiyo inasababisha mzee akiwa anapita kwenda chumbani kwake, akipita mlangoni kwa Ike anamsikia mwanaye anapopiga shughuli ndani, lakini mzee hana namna, inabidi tu awe mpole. Asubuhi Ike na baba yake wanakutana mezani kunywa chai. Mzee anamuuliza Ike kwamba ataendelea na tabia hii ya kuleta wanawake kila siku mpaka lini. Mzee anasema kwamba kuna wakati anashindwa kulala ndani kwake kwa sababu tu ya makelele, lakini Ike anasema kwamba haya yote amesababisha yeye mzee, kwa sababu kuna wakati alitaka kuhama aende akatafute sehemu ambayo atakaa na kufanya mambo yake kwa uhuru, lakini mzee alikataa kwa sababu tu hataki kubaki peke yake. Kwa hiyo jamaa anamwambia kwamba kama alichagua yeye akae hapa, basi inabidi tu avumiliane na haya. Sasa leo Rose yuko nyumbani kwa Ike na baba yake, anasikia mlango unagongwa, anakwenda kufungua, lakini akifungua Sonia anaingia kama anaingia kwake vile. Sonia anasema kwamba amekuja kwa sababu amemmisi mwanaume wake, na hapo ndio vita inaanzia. Rose anamtuhumu Sonia kwamba anataka kuiba mwanaume wake. Jamaa anajaribu kuwaachanisha, lakini mwishowe anaamua kuwaacha tu wafanye wanachokitaka. Rose anamtimua Sonia mpaka nje, na huko wanaanza kugombana huku wakivuana mawigi. Sasa kiukweli Ike hawezi kulala bila mwanamke. Baada ya Rose kuondoka, jamaa anampigia simu Sonia na Sonia anarudi, yani ni kama hakuna kilichotokea. Sasa leo Ike na baba yake pamoja na Sonia wako mezani wanakula. Sonia anamwambia Ike kwamba kuna mkoba anatamani amnunulie. Jamaa hasemi mambo mengi, anauliza tu ni shilingi ngapi. Cha kushangaza, Sonia anasema kwamba ni dola za Kimarekani 10,000. Hiyo hela kibongobongo ni zaidi ya milioni 26. Baba yake Ike ni tajiri sana, lakini yeye mwenyewe hiyo hela inamshtua. Cha kushangaza, Ike anasema hakuna tatizo, na muda huo huo anamtumia kwenye simu yake. Mrembo anaonekana kufurahi sana, yani likija swala la wanawake Ike wala hawazi mara mbili. Hiyo kitu inamkera sana mzee, anasimama anaondoka na waacha pale. Sasa leo mzee anamuita Ike ofisini kwake. Jamaa akiingia anamkuta mzee yupo pamoja na jamaa mwingine ambaye anaitwa Leo. Huyu ni binamu yake Ike. Mzee anamwambia kwamba ndani ya miezi michache ijayo yeye anastaafu na nafasi yake ya CEO itakuwa iko wazi, na mmoja kati yao ndio atakayechukua hiyo nafasi. Ike anakasirika sana, anasema kwamba kwa sababu yeye ndio mtoto wake wa pekee, nafasi ya CEO ni haki yake ya kuzaliwa. Lakini mzee anasema kwamba hii ni biashara na hata siku moja hachanganyi biashara na hisia. Sasa wote wawili Ike na Leo wamesoma sana mpaka level ya masters, lakini pia wote ni wakurugenzi wa idara kubwa sana kwenye kampuni. Lakini Ike anasema Kwamba hii ni haki yake na hakuna haja ya kuwa na mpambano wowote. Sasa kama kawaida, jamaa kwenye swala la wanawake haelewi. Leo alimuita Rose na wakapigia shughuli nzima kwenye gari, na walivyomaliza akamshusha kwamba ana mambo mengine mengi ya kufanya. Sasa wakirudi nyumbani, jamaa anakuja kumuuliza baba yake kwa nini anaruhusu yeye apambane na mtu mwingine kwa ajili ya haki yake ya kuzaliwa, lakini mzee anamwambia kwamba hii ni kwa sababu ya tabia zake. Amekuwa ni mtu wa wanawake siku zote, anawaleta nyumbani mpaka ofisini. Lakini sio hivyo tu, hata matumizi yake ni mabovu sana. Mzee anamkumbusha jinsi alivyonunua mkoba wa dola 10,000. Mzee anasema kwamba mtu wa namna hiyo ipo siku atampa kampuni nzima mwanamke. Jamaa anakasirika sana, anaamua kuchukua mizigo yake na kuhama, kwamba anakwenda kuanzisha kampuni yake mwenyewe. Jamaa akija kumwelezea rafiki yake, rafiki yake anamwambia kwamba baba yake yuko sahihi. Jamaa amezidi sana kwa upande wa wanawake, na hata hazipiti dakika mbili anapita mwanamke mmoja mwenye bonge la shape. Ike macho yanamtoka na bila kuuliza mara mbili anasimama na kumfuata yule mwanamke. Sasa baada ya kuona kwamba haina haja ya kuwa na ugomvi na mwanaye kwa ajili tu ya kampuni, leo mzee akamuita Ike akampa makaratasi ambayo yanaonyesha kwamba atamchagua yeye kuwa mrithi wake, lakini hiyo ni kwa sharti moja tu, na sharti lenyewe ni kwamba Ike anatakiwa akae miezi 3 bila kufanya mapenzi na mwanamke yeyote. Mwamba analiona kwamba ni sharti gumu sana, na anamwambia baba yake kuliko kufanya hivyo bora amwachie kampuni yake. Muda huo huo kuna mwanamke mmoja anakuja kama kawaida, huyu naye shepu limesimama sana. Ike anamchukua anaondoka naye, anamwacha baba yake pale pale. Jamaa anakuja kumuelezea rafiki yake, ila rafiki yake anamwambia kwamba hiyo ndio namna pekee ambayo unaweza kupata kampuni ya baba yako, itakuchukua miaka mingi sana kutengeneza kampuni nyingine kubwa kwa level hiyo. Mwamba akabeba begi lake na kurudi nyumbani kwao, akamwambia baba yake kwamba yuko tayari kwa challenge aliyompa. Mzee akaleta mkataba wakasaini kwamba jamaa hatakuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi na mwanamke yeyote kwa miezi 3. Sasa ili jamaa asifanye jambo lolote kisirisiri, mzee anasema kwamba ametafuta bodyguard ambaye atakuwa naye kila wakati kuhakikisha kwamba mwamba haendi kinyume na makubaliano. Sasa mzee alienda kutafuta mwanamke mmoja mwenye shepu ile ile inayomchanganya Ike. Ike akimwangalia huyu mwanamke anaona kabisa hapa atoboi, miezi 3 itakuwa mirefu sana. Mzee hana shida, anasema akishindwa anapoteza kila kitu. Huyu bodyguard anaitwa Kiki. Sasa leo wameingia tu kwenye gari ili waelekee ofisini. Jamaa anamwambia Kiki kwamba yeye ni mrembo sana, lakini Kiki wala hana muda naye. Yeye anasema yupo hapa kwa ajili ya kazi tu. Ike akiingia ofisini na Kiki, wafanyakazi wake wanafikiri jamaa ameenda kupiga mzigo, lakini muda sio mrefu Kiki anatoka na kusimama nje ya mlango kwa sababu yeye ni bodyguard. Leo anakuja ofisini kwa Ike na makaratasi ambayo Ike anatakiwa kusign. Anamcheka sana Ike kwa sababu anajua hataweza kukaa hizo siku 90 bila kushiriki tendo na mwanamke. Na kweli bwana, hazikupita dakika 10 Ike akampigia simu Sonia, anamwambia kwamba aje ofisini kwake. Sonia akija, mara vidavi yanaanza, lakini kabla hawajafika mbali Kiki anaingia ndani, maana yake jambo lao linashindikana. Jamaa anamwambia Sonia aondoke, atamtafuta siku nyingine. Mwamba anabaki na hali mbaya sana kwa sababu kiukweli mzuka ulikuwa umeshapanda, na siku zote mzuka ukipanda hawezi kufanya chochote mpaka tu atimize haja zake. Jamaa akampigia simu rafiki yake, anamwambia kwamba kitu kimesimama na hakitaki kulala na hajui cha kufanya. Rafiki yake akamshauri kwamba aende kuoga, labda maji ya baridi yatasaidia. Ike anakwenda bafuni kuoga, na muda wote akiwa anaoga, Kiki yuko mbele ya mlango wa bafu anamsubiria. Sasa baada ya kuona kwamba ameshindwa kuwa na wanawake wengine, Ike anajaribu kumtongoza Kiki pamoja na kumletea zawadi ili awe anapiga kisirisiri mpaka hizo siku 90 ziishe. Lakini Kiki yuko serious sana na kazi, anasema hawezi kwenda kinyume na kazi yake. Mwamba akayaona maisha yanakuwa magumu sana. Leo anakuja kuongea na rafiki yake. Rafiki yake anamshauri kwamba namna rahisi ni kujitahidi kutofikiria kabisa kuhusu mapenzi, badala yake aanze kufanya mazoezi na kujiweka bize sana. Jamaa akaanza kufanya mazoezi ili kujifunza namna control mwili wake. Sasa leo akiwa nyumbani, bodyguard muda wote amemsimamia. Jamaa akamtimua, anasema kwamba aache kumsimamia akatafuta kingine cha kufanya. Sasa kwa sababu kulikuwa na joto, Kiki akaenda ndani akavua nguo, akarudi na nguo za kuogelea. Jamaa alitoa macho na jinsi alivyokuwa na hamu, tamaa zikazidi kumjaa. Sasa kwa sababu Kiki alikuwa anaishi pale pale nyumbani, kila wakati jamaa akimuona alikuwa anazidi kuchanganyikiwa, anashindwa kuelewa kwamba baba yake alitaka kumtafutia bodyguard au alitaka tu kumzidishia matatizo. Sasa baada ya kujaribu sana, jamaa alinyanyua mikono juu, anasema kwamba ameshindwa kabisa, amejaribu kila njia lakini sasa imeshindikana, na kama ni hiyo kampuni basi amekubali tu apewe Leo. Mzee akagundua kwamba mwanaye ana tatizo, kwa sababu hizi sio tabia za mtu wa kawaida. Anamwambia kwamba atamsaidia namna ya kulitatua. Ilibidi mzee atafute sexologist. Huyu ni daktari anayesaidia watu ambao wameshindwa kujiongoza wenyewe kwenye upande wa kufanya mapenzi. Mzee anamwambia Ike kwamba huyu ndiye atakayemsaidia. Jina lake anaitwa Dr. Phillips. Sasa Ike akaanza Kumwelezea Dr. Philip kwamba yeye muda wote anawaza tendo tu, yani kila wakati anatamani awe na mwanamke. Hiyo hali ilianza tangu akiwa shule, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda hali inakuwa mbaya zaidi. Daktari anamwambia kwamba mapenzi ni kama madawa ya kulevya, kwa hiyo na matibabu yake nayo pia anachukua muda kama mgonjwa wa madawa ya kulevya. Jamaa hakubali kwamba yuko tayari, kwa sababu haya maisha yanamchosha sana, lakini pia anatumia hela nyingi sana kuwalipa hao wanawake anaokuwa nao. Kwa hiyo wakawa wanakutana sana na Dr. Philip ili amsaidie namna ya kumaliza hili tatizo. Na wakati wote huo bado Kiki anaendelea kumfuata kila anakokwenda kwa sababu yeye ni bodyguard wake. Sasa Mwamba aliamua kuweka juhudi kwenye kutafuta suluhisho la tatizo lake, hiyo ikiwa ni pamoja na kwenda kwenye vikundi vya watu wenye tatizo kama la kwake. Lakini bado kila akiona shape la bodyguard wake akili inavurugika kabisa, anatamani amlukie pale pale, lakini anajikaza tu. Taratibu siku zinavyozidi kwenda, jamaa anazidi kuzoea, na leo Ike anamwambia Kiki kwamba yeye ndio mwanamke wa kwanza ambaye amekuwa na ukaribu naye ambao hauhusishi tendo la ndoa. Sasa baada ya Mwamba kuanza kupata ushauri wa daktari, ilimfanya akasahau kabisa hata kuhesabu siku, kiasi kwamba miezi 3 ilipita na mpaka wa 4 ukapita bila kukumbuka kwamba makubaliano ilikuwa ni miezi 3 tu. Leo akiingia ofisini kwake anamkuta baba yake anamsubiri. Mzee anasema kwamba tayari imepita miezi 4, lakini jamaa wala alikuwa hakumbuki, na hiyo inamaanisha kwamba amefaulu mtihani aliyopewa na sasa yuko tayari kuwa CEO wa hii kampuni. Haikupita muda, mzee akaita kikao cha bodi na kumpitisha Ike kama CEO anayefuata. Lakini pia Leo alipewa nafasi kubwa sana ili mradi tu asijione kama ameachwa pembeni. Baada ya kikao, jamaa anakuja kumpa taarifa Kiki ambaye muda wote alikuwa anamsubiri ofisini kwake. Kiki anafurahi sana, anamkumbatia, na kwenye ile harakati ya furaha Kiki anamkiss Ike, na huo ndio unakuwa mwanzo wa penzi la Kiki na Ike. Sasa baada ya miezi 6, jamaa anarudi tena kwa daktari, anasema kwa sasa yuko vizuri sana, na daktari anamwambia kwamba siku yoyote akihitaji msaada wake yeye atakuwepo kumsaidia. Jamaa akarudi kuendelea na maisha yake safi akiwa na Kiki ambaye kwa sasa sio bodyguard wake tena, lakini ni mpenzi wake. Sasa na hapo ndo picha letu linaishia. Movie inaitwa Billionaire Bodyguard na haina hata siku 2 tangu imetoka. Sasa kwenye comments utaniambia vipi wewe ushakutana na mtu ambaye yeye ulevi wake ni mapenzi? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.